Kama ni wa kahawa, tutahakikisha kwamba muko na soko ya sawasawa, tuondoe mabrokers, tuondoe makatel, ili kila mkulima atumie kilimo yake na ufugaji, aweke pesa kwa mfuko na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Isecha, tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, shida kubwa ya hawa watu ni kwamba hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasoma kulala njaa kwa gazeti. Hawa watu hawajawahi kutembea bila viatu, na kwa sababu hiyo hawaelewi shida ya mwananchi wa kawaida. Ndio unaona mtu anasema ati mtumba ni nguo ya maiti. Huyo mtu anafaa kuongoza hata zizi la ng'ombe kweli? Tafadhali watu wa Nyamira, tuko pamoja ama tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Mimi nataka niwahakikishie hawa wangwana hawawezi kuelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida. Ndio tumesema mwaka huu tunaunda serikali ambayo inaelewa lugha na matatizo ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Kisii tunaelewana? Tunaelewana? Si mnajua mimi ni rafiki ya Bwana Kitendawili? Si mimi ndio nilisukuma yeye mpaka akakuwa prime minister? Si nimesukuma Uhuru mpaka amekuwa rais? Lakini saa hizi wanasema ati shida mimi niko naye, ati mimi nachochea watu wa chini. Tukisema wananchi wako na njaa ni kuchochea mtu? Tukisema wananchi hawana pesa ya biashara ni kuchochea mtu? Tukisema bei gharama ya maisha imepanda ni kuchochea mtu? Wawache hizo bwana, Kenya si yao peke yao, hapana. No. Ama ni aje? Tuko pamoja? Kisii tumeelewana? Mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Mimi naelewa pia ya kwamba bado tuko na matatizo ya hospitali. Wananchi wengi wanauza mali yao wakienda kulipa gharama ya hospitali. Tumesema kabla Disemba mwaka huu tutakuwa na bima ya afya ya NHIF ya kila Mkenya, kila Mkenya. Wewe ambaye huna pesa ya kulipia NHIF, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Na wewe ambaye unalipa shilingi 500, tutakusaidia kupungua iwe shilingi 300, na tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anaweza kwenda hospitalini akatibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Tutatembea pamoja? Mnasema tutembee pamoja? Mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tutaunda hii serikali pamoja. Harambee! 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 Mimi niko na swali mbili ya mwisho. Maswali mawili peke yake. Mtanisaidia kujibu? Only two questions. Swali ya kwanza. Mumesema tubadilishe katiba ama uchumi? Mumesema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuondoe njaa. Nasema tubadilishe uchumi. Kitendawili anasema tubadilishe katiba. Mnasema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema ama tubadilishe uchumi vile Kenya Kwanza inasema? Tubadilishe uchumi. Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi kwanza. Mimi niko na swali namba 2. Niko na swali ya pili. Mtanisaidia kujibu? Sasa hii uchumi tumekuwa tukipanga na huko juu. Inaitwa trickle down. Ati wadosi kule juu, watu wanajulikana kule juu, kampuni kubwa kule juu, ati wakifaidika nyinyi pengine mtapata hapa baadaye. Mumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Hata rais wa Marekani wa sasa anaitwa Joe Biden amesema hiyo trickle down inafanya watu wengi kuwa maskini na wachache kuwa tajiri. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Isecha, mnataka tuendelee kupanga na juu mngojee huku chini na hamjui itafika lini? Ama mnasema tupindue, tubadilishe, tuanze na chini? Tubadilishe, tuanze na chini. Mnasema tubadilishe, tuanze na chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu ndogo kwanza, na tupange kuondoa njaa kwanza, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Haya, niko na swali ya mwisho. Mtanisaidia kujibu swali ya mwisho?
Sasa nyinyi Isecha.